Ni ukweli ambao pengine kuna baadhi ya watu sidhani kama wanapenda kuusikia, lakini ndo uhalisia ulivyo kwa sasa. Kuna namna MBOSSO anaonekana na nguvu kweli kweli kwa sasa. Unajua, nimekaa kimya kwa siku kama mbili tatu hivi baada ya wasanii kufanya fujo hapa katikati. Nilikuwa nasikilizia nione nani ataweza akamchomoa pale kwenye nafasi ya kwanza pale YouTube Trending Tab hapa nchini Tanzania. Ila hali mpaka sasa hivi huwezi amini, MBOSSO still anashika nafasi ya kwanza na ngoma yake ya Bukujero, licha ya ngoma yake kutoka muda kidogo compared na ngoma za msanii kama Rayvanny, Vanny Boy, Harmonize, Beautiful, lakini pia Nandy, Somebody, lakini yeye still yupo pale nafasi ya kwanza. Unajua ngoma inapotoka mapema alafu ikakutana na ngoma imetoka mpya kidogo, hii mpya inakuwa na nafasi kubwa ya kupanda kwa sababu YouTube wanavyoweka hizi ngoma kwenye YouTube Trending Tab ni kutokana na ngoma inavyotazamwa within a short period of time, yani views wanavyoingia wengi ndani ya muda mfupi, ndo ngoma inakuwa pipa kwenda nafasi za juu zaidi. So nilitegemea pengine Bukujero sasa itashuka baada ya hizi ngoma kuachiwa na kuwa na kasi ya ajabu, lakini still huwezi amini Bukujero ya MBOSSO Khan bado inashika nafasi ya kwanza. Hii inakupa tafsiri gani? Ngoja nikupe msimamo ulivyokuwa siku ya jana kabla ya ngoma ya Harmonize Beautiful kushushwa. Kuna kijana mmoja ameishusha ngoma ya Harmonize kutokana na madai ya kimiliki, yeye anahisi pengine ameibiwa idea. Kabla ya kushushwa, msimamo ulikuwa nafasi ya kwanza Bukujero ya kwake MBOSSO Khan, nafasi ya pili Touch ya kwake Vanny Boy Rayvanny, nafasi ya tatu Nandy akiwa na Marioo, sio Nandy peke yake, Nandy akiwa na Marioo kupitia ngoma yao ya Somebody. Nafasi ya nne ndio ilikuwa inashika Beautiful ya kwake Harmonize. So unaweza ukaona wasanii wote ni miamba, lakini still MBOSSO yuko pale. So kuna namna MBOSSO sasa hivi ana nguvu ya ajabu. Yaani MBOSSO sasa hivi kwa kifupi tu tunaweza kusema pengine ana nguvu zaidi au ushawishi zaidi more than hata Harmonize pamoja na Vanny Boy Rayvanny kwa hapa nchini Tanzania. Naongelea local market. Sijui kama tunaelewana vizuri. MBOSSO hapo ndo shida yake tu. MBOSSO ni msanii local. Yaani ni msanii wa hapa ndani. Nikisema local namaanisha msanii wa ndani hapa. Kwa hiyo kwenye hii local market inaonyesha dhahiri shairi kwamba MBOSSO Khan ana nguvu more than Rayvanny, more than Harmonize. So huu ni ukweli usiopingika. Sema yeye naona haongeagi sana. Angekuwa msanii mwingine hapo maneno yangemtoka kweli kweli, lakini yeye amekaa kimya tu, anaacha huko watu wanahangaika, still yuko nafasi ya kwanza. Mambo ndo kama hivyo. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu mimi naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.